Words in the name of Jesus Christ. The word of the Lord is a rock, and so we will stand on that word. I want us to sing a song that is in the program, Shelter in the Time of Storm. Then we will sing one more, then I will hand over the program to the pastor. If you don't mind, please, we could start, those who can. So, song number 1. I hope you all know it the way I know it, but you just use my version. The Lord's our rock, in him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever you be tied, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. A shade by day, defense by night, a shelter in the time of storm. No fears alarm, no foes are flight, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. The raging storms may round us be, a shelter in the time of storm. We'll never leave our safely tree, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. O rock divine, O refuge dear, a shelter in the time of storm. Be thou our helper ever near, a shelter in the time. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake, kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, kwake, kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. That's our confession this morning, our Lord and our God, that we stand on you, the solid rock of our foundation. We know that we shall not be moved. We worship you and we give you praise in Jesus' name. I take this opportunity to welcome the pastor. Just continue from here. Thank you.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Niko hapa nichukue dakika chini ya 10 ndio tuweze kuanza safari na itakuwa ni baraka. Kwanza kabisa ningependa kusema pole kwa jamii yote, na ningependa kuwaambia kuanzia wakati huu mujitie nguvu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. I just want to read. First of all, I'm Bishop Gideon Mulwa. Mimi ninaongoza kanisa inaitwa Salvation Joy Gospel Church. Tuko headquartered pale Rongai na Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. I just want to read a scripture, alafu tutaomba ndio tuanze safari ya kwenda. Bwana asifiwe sana. In the book of Psalms chapter 34 verse 18. Dada yetu ametusomea mistari mingi na mimi nitasoma tu mstari mmoja. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Psalms chapter number 34 verse number 18, the Bible says, "The Lord is near to those who have a broken heart." Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neno lako asubuhi ya siku ya leo. Baba, tunapoanza safari ya kuweza kuzidingisha ndugu yetu, rafiki yetu, baba yetu na Bwana yetu, twaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni uwe pamoja nasi. Naomba ukaweze kushikilia kila mmoja wetu, ukaweze kutia nguvu kila mmoja wetu. Tunapoanza safari hii, Mungu uwe pamoja nasi. Tunakushukuru, tunakubariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Ningependa nikaweza kusema hivi asubuhi ya siku ya leo kwamba ni katika Mungu peke yake tunapopata faraja, tunapopata usaidizi na tunapopata comfort. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kukuambia asubuhi ya siku ya leo, ni ndani ya Mungu tunafaa tukaweza kujitia moyo. Saa zingine mambo inatukuta, sio kifo tu peke yake, lakini mambo mazito mazito kama ile ambayo imetukuta saa hii kama nchi, ni mambo magumu sana. Lakini ningependa kuwaambia asubuhi ya siku ya leo, it is only in God, I am saying only in God, where we can be strengthened. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. It is only in moments of grief where God comes in. Pahali ambapo Mungu huja. Saa zingine hata tunaweza kukuambia maneno mengi, lakini ningependa kukuambia ya kwamba ni Mungu peke yake anaweza kukushikilia. Ninaongea sana na family hiyo. Bwana asifiwe sana. Ningependa kusema ya kwamba it is very natural. Ni jambo la kawaida kusikia uko mdhaifu, kusikia hauna nguvu, kusikia kwamba mambo imekuwa ngumu sana. Lakini ningependa kukupatia hakikisho kwamba there is assurance that God is our strength. Bwana asifiwe sana. Maandiko ambayo tumeweza kusoma katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18. Biblia imetuambia ya kwamba Mungu yuko karibu na wale ambao wako na moyo ulio chini. God, the Lord is near to those who have a broken heart. Mungu ako karibu na wale ambao wamevunjika moyo. Na asubuhi ya siku ya leo ningependa kuambia familia, hasa mke wake, kwamba Mungu wako karibu sana, na jambo la kufanya ni kujitia moyo katika Bwana. Yesu akiongea na wanafunzi wakati mwingine aliwaambia hivi, ninaenda mbinguni na ninaenda kuwatayarishia makao. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza inasema hivi, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. And where I go, you know, and the way you know. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tukaweze kupata faraja kwamba kuna mahali ambapo tunaenda baada ya haya maisha. Hapa sio mwisho, kuna mahali Yesu alisema ya kwamba ameenda kututayarishia. Kwa hivyo tuishi kama watu ambao wako na tumaini. Tusimame sote tunapoomba. Naamini Nimrod, naamini hii ni maombi ya mwisho, alafu tutoke. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya siku ya leo. Baba, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Baba, neno lako limeweza kututia moyo na likatuambia ya kwamba uko karibu na wale ambao wanalia, wale ambao wanaomboleza, wale ambao wako na shida, wale ambao wamevunjika moyo. Naomba asubuhi ya siku ya leo Baba, ukatutie moyo zote, ukatutie nguvu zote tunapoanza safari hii ya kusindikisha ndugu yetu Geoffrey Kamura. Naomba Mungu wa mbinguni ukawe nasi katika kila sehemu ya safari mpaka hata tukaweza kufika pale nyumbani. Mungu onekana katika kila jambo. Tunakataa shetani barabarani, tunakataa kila jambo mbaya barabarani katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba ulinzi wako, tunaomba baraka zako tunapoondoka mahali hapa. Tuonekanie kwa kila jambo, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante Bwana, asante Mwokozi. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Amen.